Na ZH_TV imekujieni mpaka mlangoni kwako kueleza habari mbalimbali zinazoendelea katika taasisi ya Ajwa Haji Travel. Lakini tumekutana na hajati mmoja hapa, na yeye ameamua kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sijui ni mara ya kwanza au ni mara ya pili, lakini tazama umri wake, ameamua kwamba akutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akakanyaga ardhi ambayo kwamba alikanyaga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atatuambia mawili matatu hapa, ni yeye ni nani, lakini pia anatokea wapi na kwa nini ameipenda Ajwa, kwa nini asafiri na Ajwa Haji Travels, kwa nini si taasisi nyingine? Jina lako nani, lakini pia umetokea wapi na kwa nini Ajwa?
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaikum salam.
Kwanza nilitiania nikiwa mzima kabisa nafanya kazi, nikamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nikijaliwa nikipata pesa yangu ya halali kabisa ya kustaafu, basi kitu cha kwanza mimi nitakwenda zangu hija.
Allah.
Na alhamdulillah mpaka hapa Mwenyezi Mungu kishanifikisha robo ya safari.
Masha Allah.
Vile vile Ajwa nilijua hili shirika na nilifuatilia hii agency, nilienda mpaka Unguja, nikaambiwa kuna taasisi moja iko pia Dar es Salaam, nikarudi tena Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Baada ya Dar es Salaam hapa nikamtafuta Sheikh Wajibu, nikampata, akanielekeza mpaka ofisini kwao, nikaenda akamkuta Daisha.
Ndio. Ndio. Na Masha Allah.
Daisha naye akanielekeza, akanipa utaratibu na akaniambia nini maana ya Ajwa.
Ndio. Ndio.
Ajwa ni tende.
Allahu akbar.
Tende hii inapatikana Madina peke yake, na tende hii ni dawa.
Masha Allah. Allah.
Mashallah, naomba Allah nifikishe salama na mimi nikale tende hii na niwabebee ndugu zangu.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Nashukuru, alhamdulillah.
Mungu ambariki sana. Mama anasema alitia nia kwamba akimaliza kazi zake akipata mafao yake anakusudia kwenda kufanya ibada ya hija, pesa yake ya halali. Wakati wewe unapata mafao yako anakwenda kula bata na kujichana Masaki na Mikocheni, mama anafunga safari kutoka katika mji wake mdogo, lakini anaamua kumpeleka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wake kwa ajili ya kukanyaga ardhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama, kwa nini umeamua kwenda kuhiji, kufanya ibada ya hija na mali ama na pesa ya kustaafu? Kwa nini usingekula bata tu? Kwa nini mama?
Asante. Kwanza, kitu cha kwanza nilikuwa napenda sana hija, yaani ilikuwa katika moyo wangu.
Ndio. Masha Allah.
Kwanza kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi airport Terminal 2.
Ndio.
Siku ya mahujaji watu wakisafiri nywele zote zilikuwa kinanisisimka.
Masha Allah. La ilaha illa.
Siku watu wakirudi mpaka nalia kwa furaha, nikaona watu wametoka hija.
Ndio. Allah.
Nikamwambia Allah, naomba usije ukanichukua duniani kabla sijakwenda kuhiji.
Ndio.
Na leo nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin. Na pesa hii ndio pesa peke yake ninaloipata kwa pamoja, kwa sababu kipato changu ni cha chini, kilikuwa hakiwezi kukiweka mpaka nifikishe pesa kukidhi haja kwenda hija.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nilipoipata pesa hii japokuwa ni ndogo, basi katika pesa hii nilopata nusu ya pesa yangu ndio hii inakwenda hija.
Ndio. Allah. Nusu ya pesa yake anaipeleka hija, wala hakujali chochote. Lakini pia anasema kwamba alikuwa yeye anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi airport. Mahujaji wakienda nafsi inamuuma, wakirudi nafsi inamuuma. Kutoka kufanya kazi airport, leo anapanda ndege airport, anaondoka kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu kama mama, hebu naomba mtumie message fupi sana Mama Samia Suluhu Hassan, unamwambiaje mama? Hebu mpe message fupi tu kama mama mwenzako.
Mashaallah.
Ndio.
Mtukufu wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani mimi ninachokuomba kwenda hija ni kuitwa na Mwenyezi Mungu na ukaitika ya Rabbeka Allah kwamba unaenda.
Allah.
Basi kuna kina mama wengi na kuna watu wengi wanatamani kwenda hija lakini hawana uwezo.
Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu kama atamjalia fungu, ajitahidi sana kupita vijijini ambako huko kuna watu kweli wana nia za kwenda hija lakini hawana uwezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Allah akawasaidie ili watu wale awafikishe wapate kwenda hija, kwenda kumruzuku Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Alhamdulillah.
Hilo ndo langu.
Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, mama mwenzako amekuita na amekupa message kwamba hebu watembelee watu fulani hivi kwa vijijini, lakini pia naamini umuite Mama Samia Suluhu Hassan na yeye aende huko.
Mashallah.
Kama kaenda sijui, lakini naamini ukifika kule sasa ukamuite. Lakini message ambayo kwamba nakutuma na mimi nakukuomba mama yetu, kaiombee nchi yetu na kamuombee mama mwenzako, kamuombee sana rais wetu, Mungu ampe afya na ampe nguvu.
Mashallah. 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 Mashallah.
Mtazamaji, na hii ni ZH_TV. Subscribe channel yetu ili kupata kila habari ambayo kama inayokufikia kila muda, na sisi hatuachi kuletea habari mbalimbali na kemkem wa mama kama hawa, umri kama huu, lakini anakwenda.
Kumzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umri wake na umri wa mamangu imeshabihiana. Yeye ameamua kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli Mama Samia, na mimi namkabidhi, nampa amana huyu mama akakuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia aiombee nchi yetu. Amana yangu kama ZHTV, amana yetu kwa huyu mama tunamkabidhi kama akakuombee rais wetu, lakini pia akaiombee nchi yetu. Na tuahidi hilo mama?
Mwenyezi Mungu akinifikisha salama, hilo ndo jambo la kwanza, kuiombea nchi yangu na kumwombea kiongozi wangu mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yetu iishi salama, tuendelee vizuri, tuwe na amani.
Ndio. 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 Asante. Sawa sawa. Ndio.
Haya yote tunayafanya kwa sababu tuna amani.
Sawa sawa.
Kama amani isingekuwepo, nisingethubutu hata kusema mimi nitoke kwa afya yangu hii mgogoro kusema na kwenda hija, nisingeweza.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu kuna amani naweza, na ndio maana ninakwenda. Alhamdulillah, Mama Samia, wakumbuke kina mama wa vijijini, wale wanahitaji wa kweli wa kwenda hija.
Sawa sawa. Masha.
Katika mafungu yako unayoyapanga, basi apeleke sana vijijini kwa kina mama.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana mama yetu, na tusamehe pia kukuchosha sana. Sisi kama ZHTV message yetu cha kumpa Samia Suluhu Hassan rais wetu cha kumpa sisi hatuna, bali tumebeba ujumbe mkubwa sana kuwakabidhi mahujaji wote wa taasisi ya Ajwa Haji Travel, wao wakaiombee nchi yetu. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama ZHTV ni watu wachanga, taasisi changa, hatuna cha kukupa isipokuwa tunaomba hujaji wote ambao kama wanaenda katika mji mtukufu wa Maka wakaiombee nchi yetu na wakakuombee wewe Mama Samia ama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu mama bana anasisitiza kwamba wafikie ama wenzako kule vijijini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ZHTV, usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata habari zote ambazo kama zinazokufikia. Shukran. Mwisho wa kipindi hiki na mwanzo wa kipindi kingine, tutakutana wakati mwingine.
Jicho la Imani, hapa hapa ZHTV, maarifa kwa umma.